Majina naitwa Kula Lazaro po, ni mkazi wa Mwanza. Nilikuwa natokea Mwanza, nilikuwa naelekea Dar kwa ajili ya kimasomo, nilikuwa naelekea Dar kwa ajili ya masomo, nilikuwa mwanafunzi. Sasa ni moja kati ya abiria ambao nilikuwa nipo kwenye hiyo gari ya Ally's ambayo limepata ajali, ambapo mimi sehemu ambayo nilikuwa nimekaa mbele karibu na dereva. Umeona? Sasa kipindi nimekaa ile asubuhi ambayo tulikuwa ndo eneo la tukio sasa ambayo tulikuwa ndo inaenda kutokea, mimi nilikuwa nimekaa nilikuwa naangalia sasa mbele jinsi gani gari linavyoelekea. Sasa kipindi nimekaa dereva, yani kuna gari mbele ilitokea, ndogo hivi. Sasa hivyo tu ilivyokuwa inakuja, sasa nahisi sijui dereva alikuwa amechoka, kama nahisi kama usingizi tu hivi. Baadaye alikuja kugutuka, yani kama alikuja kushtuka mbele yake kama amekaribia gari, akawa amekwepa ile gari ambayo ilikuwepo mbele. Alipokuwa amekwepa, tukaenda mbele kidogo sasa, ndo kama ndo tunakaribia mji sasa. Ila tumefika pale mbele kidogo, sasa nahisi tena usingizi uliniingia kwa sababu nilikuwa karibu yake, maana nilikuwa naona baada ya kuwa amekwepa ule upande ambao alikuwa ameukwepea sasa, kama ameovertake, ndio kwa amehama upande ambao alikuwepo wa kwake sasa. Kwa hiyo ile kipindi amekwepa sasa, bado yupo kwenye upande ambao sio wa kwake. Kwa bado ile nanilii ni ule usukani ulikuwa bado upo kwenye eneo ambao sio sahihi. Sasa bado ulikuwa unaelekea sasa upande wa, atoke nje ya barabara sasa. Umeona? Sasa kipindi ameelekea hivi bado nahisi alikuwa na usingizi. Anakuja kugutuka ni tayari gari limeshahama njia. Sasa ndo watu tulikuwa tunasema kwamba tunamshtua kwamba tunapiga kelele amka, sasa ameamka hivi tayari tumeshahama njia. Akawa anajitahidi kurudisha sasa kwenye barabara. Amejitahidi kwa uwezo wake, ikashindikana sasa, maana kwa sababu tayari maana ile barabara sikuwa ina mwinuko hivi na gari imeshalala hivi. Kwa hivyo kwa imelala uzito wote ulikuwa umelalia sehemu moja. Ndio baadaye ikashindikana, tukadondoka chini, ikapilingita gari. Tukadondoka chini, mimi nilikuwa mbele, nilikuwa nimeshafika kule mbele ya kioo. Kwa hiyo tukadondokea kule chini, ndo na mimi sasa hapo na mimi nikapata akili ya kwanza kujinusuru sa maisha yangu, nikawahi kukimbia huku nyuma huku kutoka kule mbele, ndo vioo vilikuwa vimeshanichanachana sasa huku mbele. Nimeruka ndo nikapanda juu ya, maana watu walikuwa wanakanyagana mule ndani, alafu wanatafuta sehemu ya nyuma, wanapasua vioo watoke. Mimi nikaona kule juu kuna upenyo, nikafungua kioo cha juu nikatoka nje, ndo watu wakanichukua. Hivyo tu.
Pole pole sana Kulwa. Pengine hebu tuambie ulikuwa unaenda shule gani Kulwa, unasomea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea Pwani, nasomea Kibiti Pwani Advance, kwa nilikuwa naelekea shule.
Na kwenye gari ulikuwa peke yako, ulikuwa uko na mtu mwingine mlikuwa mnasafiri pamoja, ambaye mnatoka sehemu moja?
Nilikuwa na kakaangu ambaye Jafet, nilikuwa naye na yeye alikuwepo pale mbele, na yeye ndio hivyo tumesukana naye, hajapata sana majeraha sana kama mimi. Kwa hiyo tulikuwa naye, alikuwa ndo ananipeleka kwenda shule.
Poleni sana.
Asante.
Na pengine dereva hakuwa miongoni mwa watu waliojeruhiwa.
Sasa kwenye ule mparangano ule, kwa ule mparangano kila mtu anaokoa maisha yake. Kwa mimi sijajua sasa kwamba yeye kwake yeye ilitokea vipi. Maana baada ya mimi hapa ni kilichotokea ilikuwa ni yani watu wote walikuja upande wangu yani kunisukuma hivi. Kwa mimi sikuona cha dereva wala sikuona nani. Nilianza kujiona mimi kwanza, nijiokoe kwanza. Basi.
Poleni sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Jafet Lazaro, ni abiria ambaye nilikuwa nimepanda kwenye gari ya Ardhi Star iliyokuwa inatoka Kahama, no, iliyotoka Shinyanga kuelekea Dar, na tulipokuwa njiani alfajiri ya leo mapema tukafika Dodoma, ndio tunaingia mjini Dodoma, kidogo tukapata ajali ambapo gari yetu ilipinduka baada ya kuhama barabara kwenye mkono tuliokuwepo sisi, ikahamia upande wa pili ule wa kuovertake. Lakini pia ni mimi kwa mimi maelekezo yangu ni kwamba nilivyokuwa nimekaa nishtukia tu kwamba gari iko upande wa pili wa barabara kabisa, tushaacha mkono wetu ule mkono wa kuovertake pia tumetoka, kwa tuko nje kabisa barabara. Kwa hiyo dereva akawa kama ndo ameshtuka hivi, akawa anarudisha gari Analazimisha kurudisha gari barabarani kwa sababu ule upande wa huku kulikuwa na miti. Kwa hiyo akaogopa kugonga miti, na kutokana na spidi haikuwa kubwa sana kivyo, lakini kutokana kwamba aliforce kurudisha gari barabarani ikawa imemshinda na gari ikapinduka upande, ikaanza kuserereka, ikaserereka mpaka tukawa tumepata ajali katika mazingira kama hayo, lakini hapana mtu alifariki. Baada yake tupata majeruhi kama watu 6 kama sio 5, na sisi tukiwepo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa jinsi ilivyokwenda. Asante.
Wewe umeumia kitu gani?
Mimi nimeumia mkono hapa kama unavyoona, vidole vimeumia. Kuna kijana mwingine pia mwenzetu aliumia mkono hapa hivi, ameshonwa. Huyu mwenzangu yeye kaumia kichwa hapa kinavuja damu na mkono kaumia kidogo. Kuna mama mwingine alikuwa mtoto mchanga, mtoto ndo aliumia kidogo. Na kuna mwingine pia alikuwa ameumia maeneo ya mguu, no, hapa mwanamke na mkono pia. Hakuwa majeraha makubwa sana, ndo tunamshukuru Mungu kwa kweli, hakuwa majeraha makubwa ila mazingira kama hayo. Abiria wengine wengi walipona.
Pole sana. Pengine wewe ulikuwa unatoka wapi, ulikuwa unaelekea wapi, ulipandia
Mimi nilikuwa natoka Mwanza naelekea Dar na nilipandia gari Shinyanga. Kwa hiyo hivyo.
Safari yenu ilianza saa ngapi?
Pale Shinyanga safari ilianza mida saa 4. Saa 4 usiku, sababu ni gari zile za ruti za usiku. Na ya kwa tumeanza saa 4 usiku safari pale Shinyanga. Tumekuja vizuri tu, njiani hapa katikati hapakuwa na changamoto yoyote, isipokuwa tu hiyo ya alfajiri sasa ikawa imetokea tu hivyo.
Jina langu ni Renata Mzanje, afisa mawasiliano na uhusiano katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Leo tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma imepokea wagonjwa ambao ni majeruhi waliotokana na ajali ya basi la Ally's Stars iliyofanya safari zake kutoka Shinyanga Dodoma, ambapo majeruhi hao waliofika hospitali ni majeruhi watano akiwemo mtoto mdogo mwenye umri wa miezi 4. Na mpaka sasa hivi hali za majeruhi hao wako vizuri na wengine wao wamesharuhusiwa. Walibaki kama wawili hivi ambapo na wenyewe wako katika hatua za mwisho kuruhusiwa.
Majeruhi walikuja wakiwa wana athari zipi kwenye miili yao?
Tumepokea majeruhi ambao kiukweli hawakuwa na hali mbaya sana, walikuwa na majeruhi madogo madogo, na ndio maana baada ya kufika kwa ushapu wa madaktari na wauguzi, baadhi yao wameshahudumiwa tayari na wanaendelea vizuri, na wengine wameruhusiwa kwa ajili ya kuendelea na safari zao. Waliokuwa wamebaki ni wagonjwa wawili ambao nao wako kwenye hatua za mwishoni, kwa sababu maendeleo yao pia sio mabaya sana. Kiufupi, maendeleo yao na namna tulivyowapokea haikuwa mbaya sana.
Kweli hiyo ajali ilitokea majira ya saa 12:15 asubuhi, ambayo imehusisha gari ya kampuni ya Ally's ambayo inafanya safari zake Shinyanga kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo ilipofika maeneo ya Mnada Mpya pale, inaonekana aidha uchovu au usingizi, basi ile gari ikawa limemshinda yule dereva. Matokeo yake alipotaka kurudisha barabarani likamshinda na hatimaye likawa limepinduka na kusababisha majeruhi watatu ambao waliumia maeneo madogo madogo kwenye mwili, walipata michubuko kwenye mwili, lakini hakuna vifo ambavyo vilijitokeza.